Jina langu naitwa Seth Johnson, natoka shirika la FIDA International, nafanya pia chini ya kanisa la FPCT kwenye mradi wa wezesha mazingira salama na hedhi salama. Nipo kama msimamizi wa mradi Tanzania, tunafanya Tanzania na Zanzibar pia. Leo tupo kwenye maadhimisho ya siku ya hedhi duniani, ambapo dunia nzima watu wote wanaazimisha siku hii kwa kuziangalia changamoto ambazo wasichana wanakutana nazo katika shule, majumbani na hata makazini, na kutafuta namna ya kuweza kuzitatua changamoto hizo. Hedhi salama ni kitu ambacho tunatamani kila mtu au kila jamii iweze kuwa nacho. Na tunaposema hedhi salama tunaangalia vitu vitano muhimu sana. Kitu cha kwanza ni upatikanaji wa vifaa vya kutumia wakati wa hedhi. Hapa nazungumzia taulo za kike au pedi za aina yoyote zile ambazo mwanamke anaweza kuzitumia akiwa kwenye siku zake. Lakini jambo la pili ni uwepo wa miundombinu ya maji na sabuni. Upatikanaji wa maji na sabuni itaweza kusaidia hedhi salama kuwepo, kwa sababu mwanamke anapaswa kunawa kabla na baada ya kutumia pedi. Lakini jambo lingine ni sehemu za kutupa pedi. Sehemu za kutupa pedi kama dustbin au sehemu za kuchomea pedi, kuhakikisha kwamba pedi zilizotumika zinateketezwa na kuyafanya mazingira kuendelea kuwa salama na kuendelea kuwa rafiki kwa watumiaji wengine wa mazingira hayo. Lakini jambo lingine ni uwepo wa vyumba vya kubadilishia pedi au exchange room. Hivi ni vyumba ambavyo msichana au mwanamke anapaswa kuingia na kufanya kubadilisha pedi yake bila kubugudhiwa na mtu yoyote yule na kuwa na uhuru pia. Hii itamfanya kuweza kuwa na hedhi salama. Lakini jambo la mwisho ni elimu. Elimu kuhusu hedhi inapaswa itolewe kwa jamii nzima. Nikiwa nazungumzia kwamba wanawake na wanaume wote wanapaswa kupata elimu sahihi kuhusiana na hedhi salama. Wanaume ni nguzo muhimu sana katika jamii kuhakikisha kwamba hedhi salama inazingatiwa kuanzia shuleni, nyumbani na hata makazini. Na kulingana na tafiti zilizofanyika inaonyesha kwamba 10% ya wasichana wengi Afrika wanashindwa kwenda mashuleni na wengine kuacha shule kabisa kwa sababu ya adha wanazokutana nazo ya kipindi cha hedhi. Na wengine wanashindwa kabisa kwenda shuleni kwa sababu ya ndoa za utotoni ambazo zinaendelea na zinazosababishwa na hawa hawa wanaume kwa kuwalazimisha watoto wa kike kuolewa wakati ni muda wa kwenda shule. Na nchini Tanzania ziko changamoto nyingi sana ambazo zinawakumba wasichana katika kipindi chao cha hedhi. Changamoto hizo ni ukosefu wa vyoo vya kutosha mashuleni. Shule nyingi ambazo tunazo hapa nchini Tanzania zinao wanafunzi wengi, lakini matundu ya vyoo au vyoo vilivyopo mashuleni haviendani, yani ile lesho ya vyoo na wanafunzi haviendani kabisa, na hii inakuja kuleta changamoto ya kutokuwepo kwa hedhi salama katika shule nyingi za hapa Tanzania. Lakini jambo lingine ni ukosefu wa miundombinu ya maji. Miundombinu ya maji, shule nyingi hazina maji, hazina mabomba, hazina maji ambayo yamewekwa tayari kwa ajili ya kunawa wakati wa kutumia vyoo au wa kunawa wakati wa kubadilisha pedi. Na kitu kingine ni kutokuwepo kwa pedi zenyewe au vifaa vya kutumia wakati wa pedi au wakati wa hedhi. Wasichana wengi wanapata changamoto nyingi mashuleni, hasa wanapokuwa wameingia kwenye vipindi vyao pasipokuwa na taarifa. Wakati mwingine zikashtukiza na msichana yuko shule anakosa namna ya kujistiri kwa sababu shule nyingi hazina store ambazo zimeweka pedi kwa ajili ya kuwasaidia wasichana, na kisha kujikuta wakipata changamoto kubwa. Hali hii ya hedhi mashuleni imekuwa ni hatarishi sana kiafya kwa watoto wa kike, lakini pia imekuwa ni hatarishi kielimu na hata kisaikolojia pia. Yapo madhara ambayo kimsingi wanaume wakiweza kuyajua yanawapata watoto wao walioko mashuleni na watoto wao walioko majumbani. Nadhani swala la hedhi wanaweza kulizingatia wakalichukulia ni la kipaumbele kikubwa sana. Madhara namba moja ni magonjwa. Yapo magonjwa yanayotokea kwa sababu ya kutokubadilisha pedi mara kwa mara. Mfano magonjwa kama UTI, lakini kuna magonjwa yanayoweza kushambulia njia ya kizazi na kuhatarisha uzazi kabisa. Wakati mwingine watoto wa kike wanajikuta wanakuwa matasa kwa sababu Ya kutokubadilisha pedi mara kwa mara. Lakini jambo lingine, utoro uliokithiri mashuleni. Watoto wengi wanashindwa kwenda mashuleni kwa sababu ya vipindi vyao vya hedhi, na hii ni kwa sababu wengi wanakosa vifaa vya kutumia, lakini wengine vifaa vinavyotumika sio imara, maanake wanakuwa hawajiamini. Kwa hiyo anaamua tu kubaki nyumbani kipindi chake chote, kama ni siku 3, kama ni siku 4 au siku 5 bila kwenda shule, na hii inakuja kuathiri pia ufaulu wake. Na ndio maana watoto wengi wa kike ufaulu wao unakuwa ni mbaya ukilinganisha na ufaulu wa watoto wa kiume. Lakini jambo la mwisho ambao ni madhara makubwa ambayo tunapambana nayo hapa nchini Tanzania ni ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni zimekuwa nyingi hasa sehemu za vijijini ambazo watu wengi wameng'ang'ania mila na desturi. Hii ni kwa sababu wanaume wengi wanaamini kwamba mwanamke akishaingia kwenye siku zake za period au siku za hedhi kwamba tayari ameshakuwa mtu mzima, na kwa maana hiyo anaweza kuwa na familia. Na kutokana na imani hiyo, wanaume wengi wamekuwa wakiwalazimisha watoto wao kuolewa na watu wakubwa, lakini pia kuingia kwenye ndoa kabla ya umri haujatimia. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha kuadhimisha maadhimisho haya ya siku ya hedhi duniani, ni ombi langu na ni wito wangu kwa wanaume wote tuweze kushirikiana kwa pamoja kutengeneza miundombinu sahihi na miundombinu salama kwa watoto wetu. Ikiwezekana tufanye utaratibu wa kuweza kuandaa vifaa kwa ajili ya wasichana wakati wanapokuwa kwenye kipindi chao cha hedhi, lakini ikiwezekana tuweze kutengeneza vyoo ambavyo vitaweza kuwasaidia watoto wetu wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa majumbani na wanapokuwa kazini. Hedhi salama inawezekana. Tuondoe vikwazo, hedhi salama inawezekana. Asante.